Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi, na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani.
Ni asante mtazamaji na msikilizaji wa kituo hiki, karibu kwenye mwendelezo wetu wa kisiasa. Leo Rigathi Gachagua ameweza kupasua mbarika, ameweza kusema liwe liwalo, na ameweza kufichua mambo mengi ama siri nyingi zilizokuwa zimepangwa na William Samoei Ruto kabla ya 2027 na before 2027. Kwa hivyo mtazamaji, kaa na mimi katika kituo hiki ninapoanza kueleza na kuwapa habari na kuwapasha kwamba vile ambavyo nchi yetu imepangiwa na William Samoei Ruto kulingana na ile maelekezo na maendelezo tunapata kutoka kwa Rigathi Gachagua. Kila mmoja anajua kwamba Rigathi Gachagua ako likizo ya 45 days huko kwao side za Mount Kenya, na hako hizi 45 days akifanya mahojiano na mazungumzo na watu wa mlimani. Rigathi Gachagua ameweza kutuambia kwamba akiwa anaendelea na majadiliano ama mahojiano na watu wa mlimani, William Samoei Ruto pamoja na mtoto wake wamepanga kuchukua biashara ya matatu after 2027, na atafunga biashara zote za matatu zinazoendelezwa Nairobi na aweze kuzifunga na wao waweze kuchukua biashara za matatu. Na mkumbuke ya kwamba biashara za matatu ziko occupied most by people from mountain. Biashara zile nyingi Nairobi, sana sana zile kubwa kubwa, they are occupied by people from mountain, na wale wengi ni Wakikuyu. Watu unasikia Gachagua akiongea, anaongea kuhusu watu wa mlima, kuhusu watu wa Kikuyu. Watu wanasema Rigathi Gachagua ya kwamba ni mkabila, lakini hao watu wao ndio wameshikilia the economy of Kenya. Watu unasikia kila wakati Rigathi Gachagua anaongelelea watu wa mlima. Kwa hivyo tujue maana ya kwamba ni kwa nini Gachagua kila wakati akiongea mara moja mbili ametaja mlima, mara moja mbili ametaja mlima. It sounds ukabila, it sounds mapendeleo kwa watu, kwa kabila fulani, lakini this community has the richest or as wealthy, they are the richest people in Kenya. So that unasikia anasema William Ruto amepanga kukandamiza biashara za watu wa mlima na kuwamaliza. Hebu tuweze kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua anatueleza, na kabla msikilizaji, hatujaendelea na hii video na hatujaendelea kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua anatuelezea, na kuomba kuweza kulike hii video, kuweza kusubscribe hii video. Tuko na target ya hii wiki ya 500 subscribers, msikilizaji, na kuomba mahali ulipo ukaweze kuclick subscribe mahali ipo na ukaweze kuclick like. Asante kwa like yako na asante kwa subscribe yako.
Huyu William Ruto anasema akichukua serikali atapiga matatu marufuku, hiyo biashara achukue na watoto wake. Kama kuna watu wako hatarini, huyu William Ruto akirudi ni watu ya jiji ya Nairobi, na ndio lazima tufanye juu chini, William Ruto na Johnson Sakaja wote waende nyumbani.
Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba huko ni uchaguzi Ol Kalou tarehe 16 mwezi huu, tuko mwezi wa saba. Constituency ya Ol Kalou, Nyandarua County, hiyo ni upande wa mlima ambapo ni ngome ya Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba hapo Ol Kalou serikali imeweza kumwaga pesa, billions of money, wameletewa mpaka boti, wameletewa mpaka inaitwa nini, gas, wameletewa, yani serikali inatumia pesa, mattress, blankets, viatu, vitu za ni mingi na mandege. Rigathi Gachagua anasema ndege zinapitana hapo mingi za hindi ya Nairobi, Ni kana kwamba Ol Kalou umekuwa ni mji mkuu wa Nairobi. Watu wengi wamehamia kutoka Nairobi, wamehamia kutoka Nakuru, wamekuja Ol Kalou kwa sababu ile pesa inamwagwa Ol Kalou ni mingi mno. Kila mtu hapo anapewa 10,000, 1000, na akiweza kupewa hii pesa hakuna change. For example, anasema ukienda hoteli fulani ukimaliza kukula, uelewe kunywa glasi moja ya chai ni 1000. Ukikula chakula sahani moja ni 1000. Ukikunywa chai, ukule chakula bora yake ukule ushibe umalize, hakuna change, ni 1000. Na hiyo ni mpango wa nani? Wa William Samoei Ruto. So amesema billions of money imeweza kumwagwa hapo Ol Kalou na ni pesa ya Wakenya wote, na anasema ya kwamba hapo Ol Kalou yeye hajaweza kufika hapo kwa kampeni, ameweza kumtuma Methu aweze kumwakilisha na ako na uhakika ya kwamba atashinda Ol Kalou. Tuweze kumsikiza.
Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou, ya SHA amemwaga Ol Kalou, ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou, na mimi hata bado enda huko. Methu ile kijana yangu amenyorosha hii Kasongo, na si alimwambia Methu put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi akamwambia Kasongo, wewe mimi nakuheshimu, lakini mimi nilimwambia Methu, hii soprano ung'ang'ana na soprano, hapana kilo yangu hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa, lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa, and we shall get victory in Ol Kalou.
Sasa hii nakuja kuambia hapa sasa, hii point ndio sasa nayo inauma sana. Tafadhali msikizaji, kaa na mimi mpaka mwisho wa kanda hii uweze kusikia ile ambayo inaendelea Kenya, ile mambo ambayo serikali ya Kenya imetupangia kutufanyia, useme kama ni mazuri ama ni mabaya. Mkenya utaweza kujiamulia. Kaa na mimi, nakumbuka kulike hii video na kusubscribe hii video iweze kufikia watu wengi. Asante. Cha kuhuzunisha ya kwamba kama wewe una save na SACCOS ukiwa Kenya, pesa yako ama savings zako ziko hatarini. Hii ni maneno ya Rigathi Gachagua kulingana na ile habari amepata. Hivyo ndivyo anasema. 14 million Kenyans have saved from SACCOS, different SACCOS in Kenya, na they have saved 1.8 trillion. Kwa hiyo 1.8 trillion William Ruto anataka kuichukua aiwekee kwa budget yake, na amesema hii si budget ya ukweli, bali ni njia ya corruption. Kama aje achukue akisema anaenda kufanya infrastructure, but anaipeleka wapi? Kwa corruption. So Wakenya, ina maana ya kwamba hii serikali imekuja ni ya kutunyonya sisi kama wananchi wadogo na wakubwa wote, inatumaliza. Mbona mpaka savings zetu zenye tumesave kwa SACCO anapanga kuziendea? Cha muhimu hapa ni kutoa hii serikali 2027, kama vile Gachagua ameweza kusema, amesema tuungane sisi wote tuweze kutoa hii serikali na iende nyumbani. Hii ni serikali ya matumbo, si serikali ya mwananchi. Msikizaji, hii maneno yote naongea si yangu, si mimi nimetunga, bali tusikize.
Tuko na cooperatives ndani ya Kenya. Nilikuwa naangalia hapa asubuhi, kwa sababu tuko na cooperative society 25,000 ambaye iko na members 14 million members. Hawa 14 million members kwa jumla wamefanya savings ya 1.8 trillion. William Ruto anamezea hiyo pesa mate. Unajua pesa aliongeza pesa ya NSSF, watu walikuwa wanatoa 200 akaongeza mpaka 6%. Hiyo pesa amechukua amepeleka kwa budgeted corruption.
Cha mwisho kabisa ni nini? Ruto ameweza kuleta goons pamoja na serikali yake na Sakaja Nairobi. Nimesema maneno yote naongea si mimi kujatoa mimi, ni kulingana na Rigathi Gachagua.
Na ile habari ameweza kutupea. Na nilisema tena, mwananchi ama msikilizaji na mtazamaji, ukiona maneno Rigathi Gachagua ameongea si porojo, si mambo ya kutunga. Rigathi Gachagua has a very strong NIS in the government, strong National Intelligence Service ndani ya serikali, ako na serve intelligent hata ikulu ya rais. So ukisikia Rigathi Gachagua ametokea na ameannounce kitu fulani, usifikirie ni mchezo. Rigathi Gachagua ako na kiini cha maneno, na kama anaongeanga uongo, mbona wasimshike ama waende waseme Rigathi Gachagua atoe evidence, na anasema mwenyewe chochote anachoongea kama wanapuuza wamuite ama wampeleke kotini atoe evidence, na hawawezi kubali, sababu after yeye ukimpeleka kotini atoe evidence wataweza kuhukumiwa. Kwa hiyo msikizaji, tuweze kukua werevu na tuweze kumaliza hawa goons even before 2027. Ni asante mtazamaji wa hii kanda, na kukumbusha tena, like hii video, uweza kusubscribe hii video, uweza kuwa pamoja na sisi tunapoanza, na uweze kucomment hii video, na kama unahitaji the next video, comment next, na muonekano wako na ama vile unaweza analyze hii video ama hii maelezo ambayo Rigathi Gachagua ameweza kutupea hapa na vile tumeweza kuelimika, ni ya kwamba hii serikali iko na maoni mazuri kwa mwananchi wa kawaida ama mwananchi yeyote yule ambaye anaitwa Kenyan citizen. Ni asanti kuwa pamoja na sisi, ni asanti kwa kutuunga mkono. GTR nyumbani, karibu.